Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa leo nilionao ni kuhusiana na moja ya mabeki bora kabisa kuwahi kutokea katika ligi ya Bongo ambao tunaenda kuwashuhudia na kuona je, ni yapi atakayoyafanya. Atafanya yale kama watu walivyoyahadisia, atafanya kama yale ambayo yanasemwa, au itakuwa ndivyo sivyo? Ndio jambo kubwa ambalo tunalisikilizia kwa sasa. Mchezaji kutoka katika taifa la DR Congo katika mji wa Kinshasa anaitwa CHADRACK BOKA. Huyu alijiunga na klabu ya Yanga akitokea katika klabu ya FC Saint Eloi Lupopo ya Kinshasa, na usisahau huyu alichukua nafasi ya Joel Lomalisa Mutambala ambaye naye ni raia wa DR Congo. So moja ya usajili ambao ulikuwa na mambo mengi na ulitajwa sana basi ni usajili wa mchezaji huyu. Lakini mchezaji huyu ndani ya muda mfupi amepata majeraha, lakini pia kuna na baadhi ya watu wameanza kuzungumzia ubora wake, wameanza kujaji juu ya ubora wake. Sasa wapo baadhi ya watu ambao wameanza kusema uwezo wake ni mkubwa, watu wasibeze kile ambacho kinaonekana kwa sasa. Nikisoma moja ya taarifa iliyoandikwa na Saleh Jembe Facts iko kama ifuatavyo. Mmoja ya rafiki zangu mwandishi wa michezo huko Kinshasa DR Congo alinielezea kuwa Yanga wamelamba dume kwa kumsajili Boka Chadrack beki wa kushoto kutoka FC Saint Eloi Lupopo ya Kinshasa. Kawaida na subra, nikisema mtamwangalia, na bahati mbaya kwangu sikuwa nimetulia sababu ya kusafiri mfululizo. Juzi kwenye tamasha la Yanga mechi dhidi ya Red Arrows ya Zambia, Boka alikuwa ndiye mchezaji aliyenivutia zaidi. Mwanzo nilidhani ni kwa sababu nilitaka kumfuatilia, lakini usahihi ni ule ule wa ubora wake. Makini sana akiwa anashambulia na utulivu ni silaha yake kubwa wakati anashambulia na hata kwenye ulinzi. Krosi zake ni za hatari kwa kuwa hapigi akiwa amefumba macho. Hata kama tunaweza kusema kazini kwa mzaa kwamba kazini kwa mzaa kibabage kuna kazi, lakini Boka ni lika kwamba Boka ni ika, hili ni chaguo sahihi, kwamba hakika hili ni chaguo sahihi kwa Yanga msimu huu na kwa namba 3 katika kuendelea kujiimarisha. Yes, naweza nikasema hiyo ndo taarifa iliyoandikwa na Saleh Jembe Facts juu ya mchezaji huyo, ingizo jipya ndani ya klabu ya Yanga, juu ya uwezo wake na jinsi anavyozungumziwa, lakini pia na kile alichodeliver katika mchezo wa kilele cha wiki Mwananchi ni Yanga dhidi ya Red Arrows, mabingwa wa Zambia. Unaizungumziaje swala hili na jambo hilo kwamba ni mchezaji mkubwa mwenye kali ya kubwa na tusubiri kuyaona mengi na kuyapata mengi kutoka kwake? Unaweza kushika katika upande wa comment ya comment section. Na hii ndio Bongo One Media, usisahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa zinazojiri ndani na nje ya Tanzania.